Akizungumza na waandishi wa habari huku akionyesha silaha hiyo aina ya SMG, kamishna wa kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro amesema katika mapambano hayo majambazi hayo yalizidiwa nguvu na kuitupa bunduki hiyo iliyofutwa namba na kufanikiwa kukimbia.
Wala vile vikundi vya ulinzi shirikishi walipoona wakawatilia mashaka. Walipowatilia mashaka wakaanza kuwafuata na kuwakimbiza. Kwa wale majambazi wakapiga risasi mbili hewani. Lakini wale wa vijana wa ulinzi shirikishi walikuwa shujaa sana, hawakubali. Kwa hiyo na wakachukua mawe wakaanza kuwarushia yale mawe wale majambazi. Bahati nzuri jiwe moja likampiga jambazi alikuwa na silaha SMG ambayo nimeionyesha. Kwa hiyo kimsingi lilipompiga akaanguka chini, akaacha ile silaha ikiwa na risasi 18.
Kamishna Sirro amesema jeshi la polisi linawashikilia zaidi ya watu 220 kwa makosa mbalimbali ya kihalifu ikiwemo unyang'anyi wa kutumia silaha, wizi wa vifaa vya magari, kukutwa na magunia ya bangi pamoja na kutengeneza pombe haramu ya gongo kufuatia operesheni maalum katika kanda maalum ya Dar es Salaam.
Kwa sababu mhalifu anapokunywa gongo, anapovuta bangi, anapokunywa kiroba, anabadilika na kuwa sio binadamu. Kwa hiyo mazalia ya uhalifu ni vijiwe vya gongo, ni vijiwe vya bangi, ni vijiwe vya hovyo hovyo. Kwa hiyo tukipewa taarifa mapema tukawakamata kabla hajaingia kwenye tukio, tutakuwa tumezuia uhalifu.
Aidha, amesema jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kupitia kikosi cha usalama barabarani kimekamata makosa mbalimbali ya usalama barabarani kwa kipindi cha kuanzia tarehe 26 hadi 30 mwezi Oktoba na kufanikiwa kuingiza zaidi ya shilingi milioni 428.6 baada ya kukamata magari zaidi ya 13,000, pikipiki 1,000 pamoja na daladala 4,000 ambapo jumla ya makosa yaliyokamatwa ni 14,200. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.